Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. E bwana, bibie Zari the Boss Lady ameendelea kumheshimisha mtu mzima Diamond Platnumz, mkali wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hapa Zari ameweza kuweka bayana na kitu ambacho ameweza kukizungumzia, naweza nikasema ni bonge moja la heshima ambayo kiukweli mwanamke akikifanya kitu hicho, basi kwa upande wa mwanaume anakuwa ameheshimishwa na amepewa heshima stahiki kabisa. Sasa Zari ameweza kuweka bayana jambo hilo, na moja kwa moja naweza nikasema kabla hatujaweza kufika mbali, tunapaswa kumpongeza Diamond Platnumz, nguri huyu wa Bongo Flava, kwa kuweza jana kunyakua tuzo, ambapo kiukweli naweza nikasema ni bonge moja ya mafanikio ambayo ameendelea kuyapata, na si mara ya kwanza, yeye imekuwa ni kawaida sasa kuweza kunyakua tuzo hizo, na hivyo basi Diamond Platnumz na crew yake nzima akiwemo Rayvanny, mimi naweza nikasema tunapaswa kuwapongeza kwa kazi nzuri. Sasa achana na hivyo vitu vyote, ishu nzima ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukizungumzia mrembo na mrimbwende bibie Zari the Boss Lady, Mganda huyo ambaye kiukweli mimi naweza nikasema ni mrembo kweli kweli Zari. Sasa Zari kwa namna moja ama nyingine, yeye kwa upande wake ameweza kufunguka ishu nzima ya Mr Platnumz, na hapa sasa ni kuhusiana na ishu ambavyo tunatambua kabisa kwamba Christmas imekaribia. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa tumeweza kuona watoto wa Zari na Diamond Platnumz kwa maana ya Tiffah na Nillan, na wale watoto wengine wa Zari wakiwa wanaenda mahali tofauti tofauti kwa maana ya kuweza kuspend hasa kipindi hiki cha sikukuu. Sasa hapa wengi walikuwa wakijiuliza mambo yanakwendaje haswa, lakini Zari baada ya kuona maneno yamekuwa mengi zaidi akaona kama vipi aweze kukata utepe au aweze kuvunja siri ambayo ipo hapa. Na Zari kwa upande mwingine mimi naweza nikasema amekuwa akiendelea kuchukua headlines sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye hapendi kuweza kuzunguka zunguka au kuweza kuficha ficha vitu. Zari kwa upande wake kutumia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti na kusema kwamba kiupande mwingine amejibu na huku akisema kwamba yeye anaishi maisha yake, lakini haishi maisha ya mtu yoyote yule, lakini pale ambapo inabidi kuweza kuwajibu watu basi yeye atawajibu na si kazi ngumu sana. Anakwambia Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye ameendelea kuichukulia familia yake na kuifanyia kila kitu ambacho anastahili kupewa, lakini ukiachana na hayo yote anakwambia anafanya matumizi makubwa zaidi kuhusiana na familia yake. Hicho ndicho kitu pekee ambacho kiukweli Platnumz huenda akawa anawazidi wanaume wengine. Hayo ni maneno ya mrembo na mrembwende huyo bibie Zari the Boss Lady, na si maneno yangu. Sasa hapa credit zinaendelea kumwagika kwa Simba. Ina maana kwamba kama Simba kweli anayafanya haya yote, moja kwa moja anayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuuteka moyo wa mwanamke huyu na kuweza kurudisha penzi lake lile ambalo inaonekana kwamba limelala na kurudisha kuwa moto kama vile ambavyo ilikuwa siku za awali. Mambo mengi zaidi yameendelea kufanyika, lakini pia vile vile Platnumz akiwa anaendelea na yeye kumwagia sifa mrembo huyo kama vile ambavyo tuliweza kuona akifanyiwa interview ndani ya kipindi cha The Switch, ambacho kiukweli aliweza kufunguka mambo mengi zaidi na makubwa, na hususan akiweza kumwagia sifa Zari na kusema kwamba ni moja wa wanawake ambao kiukweli yeye mwenyewe Simba ana feel proud kuweza kuwa nao kwenye mahusiano na kuweza kupata nao watoto. Lakini pia vile vile hakuishia hapo, akasema kwamba wakati mwingine anajisikia fahari sana kuweza kuona watoto wake mama yao ni Zari. Na ukiachana na mengine yote, anakwambia hivi, Zari ni moja wa wanawake wapambanaji na anawishi sana watoto wake waweze kuchukua akili kama ya mama yao au ya baba yao. Kwa hivyo kote kote watoto wa kila itakuwa ni poa sana, kwa sababu ni moja ya watu ambao wanapambana, lakini pia vile vile ni watu ambao hawajawahi kukubali kushindwa. Ukija kuangalia kwa Zari ni moja ya mambo mengi zaidi ameyafanya katika maisha yake. Leo hii Zari ni moja ya watu ambao wanamiliki college huko nchini Afrika ya Kusini katika jiji la Pretoria, lakini pia vile vile Zari ni moja ya wanawake ambao waliwahi kujihusisha na masuala ya muziki. Ukiachana na hivyo basi Zari aliwahi kujihusisha na masuala mazima ya mitindo. Kwa hivyo unaweza ukagusa nyanja mbalimbali Zari Ameweza kufanya, lakini pia vile vile ufanya biashara na hata kuweza kutolewa na moja ya jarida kubwa zaidi ulimwenguni ambalo limekuwa likitoa majina ya watu wenye ushawishi mkubwa, lakini pia vile vile Zari alikuwa ni moja ya watu ambao walitajwa na jarida hilo la Forbes. Mimi naweza nikasema kwa upande wa Platnumz ni kila mmoja anatambua uwezo wa nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia vile vile masuala yake na familia zake yameendelea kuwagusa watu, lakini pia vile vile kila mmoja ameendelea kubaki kimasomaso, kwa sababu kuna wakati watu wanahisi labda kwamba Simba kuna mahali anakwama, lakini sasa wale ambao ni watu wa ungwana kama ambavyo tumeendelea kuona Zari anafanya, wanakuja kufunguka na kumaliza utata wote na kusema yale yote ambayo yanazungumzwa si ya kweli. Sasa kama hapa Zari ameamua kuweka bayana kwamba Platnumz ni moja ya watu ambao wanafanya yale yote ambayo yanatakiwa katika familia yake, hususan ukiangalia mahitaji kwa watoto. Simba amekuwa ni moja ya watu ambao wapo karibu zaidi na watoto wake. Lakini ukiachana na hayo yote, Simba kiukweli kwa familia yake huko nchini Afrika ya Kusini huwezi kumwambia chochote kile na akakuelewa, kwa sababu tayari tumekwisha fuatilia mara kadhaa na tukagundua jambo hilo, na hata hivi karibuni naweza nikasema ilikuja kuleta mjadala mkubwa na mzozo mkubwa zaidi, watu wakisema kwamba Simba huenda akawa anaipendelea sana familia yake iliyopo huko nchini Afrika ya Kusini kwa sababu wao wamekuwa wakipewa kipaumbele sana. Hata na mama yake na Diamond Platnumz kwa maana ya Bi Sandra amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanaipa kipaumbele sana familia ya huko nchini Afrika ya Kusini kwa maana ya watoto wa bibie Zari the Boss Lady, tofauti na vile watoto wengine ambavyo wanafanyiwa. Ukija kwa upande wa Hamisa ndo kwanza kabisa hawakumbuki kitu kama hicho. Mimi naweza nikasema mambo yote hutokea kwa sababu, labda kwa sababu Zari na yeye amejichanganya sana na hii familia. Hataki kujiweka mbali, lakini pia vile vile hajiweki karibu au kujirahisisha kwa namna hiyo, lakini amekuwa akisapoti harakati ambazo anazifanya mume wake, kwa maana anaamini kabisa kwamba kula yake au kula ya watoto wao ipo hapo, licha ya kwamba na yeye ni mpambanaji, basi haina shida sana, lakini kula ya watoto wake ipo hapo, anayo au anapaswa kusapoti kila kitu ambacho anakifanya baba watoto wake. Kwa hivyo jambo hilo linaendelea kuwachanganya watu wengi, lakini pia vile vile watu wengi wameendelea kusema kwamba kwa nini sasa Simba usiweze kumaliza mchongo au kumaliza mchezo mapema iwezekanavyo ili watu waweze kujua. Kwa upande mwingine mimi naweza nikasema mambo yote yanakwenda sawa na sawia kabisa. Kitu ambacho kinasubiriwa hapa ni swala la muda ili tu watu wote waweze kuwa wamejua nini kinaendelea, hasa kwa sababu mambo haya bwana hayanaga mwenyewe. Haya mambo ni ya kitaalamu zaidi, na kama sio mtaalamu ni ngumu sana kuweza kujua kwamba Simba ni kwa namna gani sasa anaendesha mahusiano yake, kama ambavyo tumeweza kuona hivi karibuni mambo yakiwa yanaendelea kuwa hadharani. Na kuna ile kauli ya watoto wa mjini wanasema kwamba kuwa makini sana na mpenzi wako, siku hizi watu wanarudiana sana. Huenda pia Platnumz na Zari ukawa ndio wakati wao, huku mwaka ukiwa mwishoni kabisa, na Simba tunakumbuka wote alikuwa ameahidi na kusema kwamba huu mwaka hautoisha, basi yeye lazima awe amevuta jiko, lakini jiko ambalo linaonekana kabisa kwamba limeanza kufuka moshi basi ni mrembo na mwanamitindo mfanya biashara bibie Zari the Boss Lady. Ni maoni yako, unayo nafasi ya kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma.